Yes, my people. Bwana, mimi naitwa Zuchi Zuchelo. Unaweza ukaniuliza leo niko wapi? Bwana, hii ni Kibaha maili moja. Ngoja. Ngoja niende kwenye roundabout hapa. Bwana, niko katikati ya roundabout ndani ya Kibaha maili moja. Huku ni mtaa unaitwa Tandika Street. Alafu barabara ya Kisarawe ni hivi. Umeona? Alafu mtaa wa Isengoma ni kule. Umeona? Nia na lengo ni moja tu. Kutana na washikaji ambao wanaishi huku Kibaha, tupige nao story mbili tatu nini. Na swali la leo ni moja tu. Hivi mwanaume ambaye kapigwa limbwata na wanawake zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja, ni kwa maana ni wawili, huyo tutamwitaje? Sasa bwana kwaje? Subiri kidogo tupige story bwanangu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Marco S. Baruti.
Malcolm S. Maruti.
Yes.
Unapatikana huku Kibaha maili moja.
Mimi napatikana hapa ofisi yangu hii hapa.
Hii eneo la hapa roundabout inaitwaje hii?
Hii inaitwa roundabout ya Mkoani.
Roundabout ya Mkoani. Bwana, sasa mimi nina swali.
Mkoa wa Kibaha. Ndio.
Hivi yule mwanaume ambaye kapigwa limbwata na wanawake zaidi ya mmoja, maana wawili, kapiga limbwata mara hizi mbili, yule tunamhitaji yule?
Ndio. Mara sijui tumuite kashikika.
Kwa nini kaka?
Kwa sababu limbwata kama limbwata huwezi kulitafsiri.
Ndio kapigwa sasa madabo mawili twice.
Kwa hapo siwezi kuelezea ndugu yangu.
Kwa jina la utani utamhitaji huyo mtu?
Sijajua.
Ushakupigwa limbwata kaka mkubwa?
Mimi hapana.
Sasa vile brother, mbona unaonekana mwepesi sana eti wananchi. Bwana kina dada, sio mwepesi huo kabisa. Bwana pamoja sana kaka mkubwa.
Haina shida ndugu yangu.
Fresh yana noma. Oh, inakuwaje wazee? Kwa hiyo ngoja tuje huko huko. Ngoja niruke hapa. Bwana niko vizuri. Niko vizuri mudi, sio kama unachukulia poa naruka hapa ujue. Hiyo. Nakutana na washikaji hapa. Sasa mimi na swali moja. Hivi mwanaume ambaye kapiga limbwata na mwanamke mmoja, alafu akapigwa limbwata tena na mwanamke mwingine, hivi yule tunamhitaje kaka?
Chizi. Chizi.
Alimbwatika au kalimbwatika?
Kama afika tunakuta chizi wewe.
Au kalimbwatika?
Kawa chizi kalimbwatika Mara mbili.
Kapigwa mara mbili. Yule kwa jina la utani tunamhitaje?
Bushoke.
Busho. Na kwa hali yake itakuwaje yani kaka? Kwa uzoefu wako.
Aka anakuwa ni mjinga wa akili. Kwa sababu akili inakuwa haipo kabisa.
Mara mbili dabo.
Mara mbili double.
Kaka wewe kwa hali yako unachukuliaje?
Maana na mimi nasema yani huyo sasa maana kashapitiliza. Na aliyepitiliza maana sasa si maana hata kwenye ubishoke kapitiliza.
Hapa hiyo ni una mwanao mbona kabisa ukachezea. Limbwa.
Hapo wako wengi.
Wako wengi.
Hapa wako wengi tu. Wako wengi.
Bwana mlezi bwana.
Wako wengi, kwa sababu nikiangalia ni wengi.
Umeona? Umeona kwa hakika tu ishara kama kaka wewe kaka.
Kwa sababu anafanya kama babu yake, kwa sababu mimi umri wangu naye tofauti. Mimi umri wangu naye tofauti, yeye ni mtoto kwangu.
Kwa
Alafu mimi nishapita vishale vingi sana tofauti na yeye.
Kwa wale walikuwa hawezi kufanya kazi.
Alifanyi kazi.
Brother wasemaje?
Kwani limbwata nafikiri hata ukiwaje mume wangu kama ngoma ndio ikishakolea imekolea tu. Hapa muda kazi bado tayari kaenda
Kashaondoka. Bwana nizungumziaje loka?
Kwani mjomba, muhimu wa kazi ni saa ngapi mwisho wa kazi?
Ni kweli?
Sasa hivi ni saa ngapi? Sasa mwisho wa kazi ni saa ngapi? Saa 10. Sasa hivi inaenda saa ngapi? Saa 11 nafanya nini kwenye kazi?
Yes, sasa brother kama mwenendo wake sasa hivi umebadilika kidogo kwamba anawahi sana au?
Yaani zaidi kabisa utasikia bwana huko huko tayari kanipigia simu, nataka niwahi kuondoka.
Bwana. Kwa unahisi kabisa angu kashachezea.
Tayari bwana, mbona yote tayari? Hilo ni
Mjomba, nikwambie kitu kimoja.
Kaka.
Mimi kwanza na principle na wanawake, nawatambua vizuri sana.
Ndio. Nakubali kaka, nakubali.
Umeelewa? Kwa sababu nimezaliwa 72, yeye 82, mimi na miaka mingapi?
Ndio kaka. 82. Kweli.
wapi na wapi?
Nimesema wanawake wangapi pale dakika hii?
Kabisa.
Yupi ambaye anasumbua mimi?
Limbwata alifanya kazi kweli?
Nifanya kazi kwa wapi? Nilipata nachukua watoto sio watu wazima bwana.
Kaka unasemaje hilo swala?
Sasa sasa nikwambie, mimi kiukweli naweza kusema hilo ni tatizo.
Niambie kaka.
Na kama tatizo, hawa wote ni wageni katika mapenzi.
Tatizo, Ndio.
Cha kwanza, huyu ni mkubwa lakini mkubwa hewa.
Ndio.
Hilo jambo linamtesa.
Kwamba
Yaani alichokisema blaza hajakosea. Kwa sababu sisi tuko hapa tunafanya shughuli zetu na blaza ni kweli ifiki saa 2 asubuhi kashatoka kaenda nyumbani.
Ndio. Ibona.
Saa 6 mchana kashakimbia nyumbani.
Hello.
Yaani kwamba hatumsingizii ila ndo mikato yake. Huyu ni mkubwa ila ni mkubwa hewa.
Ndio. Kwamba
Hivi unajua mara nyingi nasema mkubwa ni dawa. Na katika ofisi wanasema mimi kama babu yao kwa sababu wanaamua kuongea watu wanavyojisikia wao. Kwa sababu kutoka na umri wangu kwanza kwa mheshimiwa muangalie katika hapa wote waliokuwepo.
Ngoja katikati wala hizo mchezo.
Katika hapa waliokuwepo wote hapa. Sawa? Tutoe hapa, sawa?
Ndio.
Angalia umri wangu unakuwa sawa.
Ni kweli.
Mimi nina nini?
Lakini bado anasema kwamba umri sio?
Umri sio dawa, ndio maana nasema huu ni mkubwa hewa.
Sikiliza ngoja nikueleze bro.
Kwa sababu hizi ndevu zake hizi zisikuchanganye.
Unasikia nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi mtu mzima ni dawa.
Cha kwanza.
Umeelewa?
Kaka. Yaani wewe pigwa limbwata, unakwenda kupigwa limbwata kweli?
Umeelewa? Napigwa vipi limbwata?
Kweli?
Mvua hii singekimbia nyumbani.
Blaza, mimi naomba nikwambie kitu kimoja, anataka tu kujitetea.
Ndio.
Ila jambo la msingi ni kwamba hivi, huyu blaza hizo dawa tayari kama kuzikoga kashazikoga. Kwa sababu blaza huyu mwanamke ambaye anaishi naye, tunamjua yuko hapo hospitali.
Ndio. Bana basi usitaje kaka.
Sikiliza. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Bwana kaka, bwana hivyo.
Huu ni mtandao unatembea sawa.
Ndio.
Mimi na mke wangu waki na wandoa.
Kabisa, kabisa.
Sawa? Hao wote wana ndoa. Mimi mke wangu anashinda picha ya ndege.
Kabisa, kabisa.
Sina mke yeye.
Picha ndege. Kabisa, tunakubali.
Anazungumza kitu cha msingi.
Bwana, shukrani sana wazee bwana.
Aina noma blaza.
Mvua tumetukalisha tunaendelea.
Safi.
Pamoja sana. Poa poa.